Asante sana Mr. Speaker. Mi nasema hivi, nasema mambo ya Junet na Natembeya na Farah Maalim na Natembeya wamesema ati Natembeya si Mkenya. Wamesema ati Natembeya si Mkenya. Ndugu yangu, mahali Kenya sasa hii tunaelekea. Junet alisema Natembeya si Mkenya jana kwa parliament, na mimi mahali imefika Kenya, Kenya ni noma. Kama mtu kama Natembeya si Mkenya, sasa wewe je, utakuwa Mkenya? Kama mimi nashangaa na wale tunatoka tulipigia, watu walipigia kura hapa hapa Luoland. Mtu kama Junet, kazi yao hakuna. Unajua kuna wengine tulipewa kama punishment huku Luoland. Wengine tulipewa kama punishment. People like Junet. Junet is a punishment. Ule tulipewa kama punishment. Mimi nashangaa last time Atandi anabeba tu mkono, mtu amebeba enda shule vizuri. Ana discuss James Orengo. Then juzi jana Junet anasimama ana discuss, anasema ati Natembeya is not a Kenyan citizen. Kusema tu kweli. Kwa hiyo ni mafala. Juu Natembeya alisema Wasomali wafai kupewa ID bure. Lazima wafanyie vetting bwana. Lazima wafanyie vetting. Hata najua saa hii kuna Wajaluo wako Uganda, kuna Wajaluo wako TZ, lakini hawezi ingia hapa Kenya bila kufanyiwa vetting.
Kabisa.
Hata kuna Wakusaid wako huko Ethiopia. Hawezi kuja hapa Kenya bila kufanyiwa vetting. Kama hata wewe mwenyewe Museveni akikupata Uganda bila permission ya polisi, ndugu yangu uko tuna utawekwa ndani. Kwani Kenya utakuwa tu, yani Kenya ni choo, ingia niingie, ingia ingia. What is that? Na mimi kinasema, umejua wa foreigners wameshachukua advantage. Unapata kama foreigner saa hii wanafanya kazi ya jua kali, wanafanya kazi ya watchman na mjengo. Kwani Wakenya wanafanya kazi gani? Na kazi zote wameweka wazee. Hati Mkenya akiongea, hati saa hii wamezoea. Bwana, hii hakuna kitu. Ruto, mimi nataka kumwambia hivi, uchukue Wasomali wote ulete hapa Kenya, safari ya Sugoi bado iko, si mchezo, na unaenda.
Mimi ndo nafuata Songa Songa.
Hata uchukue Oburu Odinga uende naye China, utoke China uende Jerusalem, uende Jericho, uende Golgotha, safari bado iko tu pale tu, bado utaenda. Hata uende Bethlehem, uende wapi pale, hatuna sahau. Hata uende kwa hiyo matanga ya Papa Rome, bado utaenda tu nyumbani, si mchezo. Hakuna tafadhali hapa, hapa ni kwenda na utaenda. We kula tu pesa, hiyo pesa ulitoka ile China, kula kula kabisa. Mimi nashangaa watu wanasemanga 10 bila break. Uliona Wajaluo, sisi watu wa kwenda maandamano Homa Bay juu ya barabara ni mbaya. Sijawahi ona mimi kutoka mimi nitazaliwe, sijawahi ona Wajaluo akipanda ndizi katikati ya barabara, barabara ni mbaya. Kama mahali pesa inalala pale, hati hapo tu kwa geti ya mbali ndio watu wanapanda ndizi, alafu wewe bado uko hapo unasema 10 bila break. Kama kusema tu kweli, unaona kama Jaluo ako nyumbani, wewe nyamaza mtai.
Wewe Mkamba.
Kama umejua mimi nasema kama watu wako nyumbani, kama watu wako nyumbani, mtu wako nyumbani anasema hata hiyo mambo ya 10 bila break hajui, hajawahi sikia. Na wewe uko hapa Nairobi unasema 10 bila break. Wacha tupatane. Mungu anajua mahali tunaweza kupatana. Siku ya judgment, huyo Ruto tutajaji accordingly. Nikimaliza na James Orengo. Bwana wa Kenya pia watu wanasahau kusema tu kweli. Moso, mahali tunatoka lake, hatuna sante. Hiyo ni reason why Mungu alijificha. Sikudanganyi. Kama leo mtu anaweza discuss hapo Orengo. Orengo, bwana turudi kwa kitabu. Enda usome hata 7 7 day. Bwana bila James Orengo. Bila James Orengo, mimi wacha niseme tu hapa. Hata kama mtu anakasirika kasirika tu. Vile James Orengo amesasaidia Raila Amolo Odinga ni kubwa kuliko vile Raila Amolo Odinga amesasaidia James Orengo. I'm telling you the truth.
Unaona hata hii freedom sasa tunaongea hapa bila James Orengo hatungekuja hapa. Ana tu maneno mingi. Siku James Orengo Raila amepata prime minister. 207. 207.
Yes.
Sasa masaa watu wameenda sasa pale. Raila maneno ni ngumu. Watu wote walitoroka. Akina Joho walitoroka, sio Joho. Akina huyo nani Malala. Akina Mudavadi, Ruto ndiye alibaki. Ruto alikuwa anatumia thorak nguvu. Na Kofi Annan alikuwa anataka kili. Malawyers wote walikimbia. Wewe uliona mtu? Orengo peke yake ndiye alibaki peke yake. Orengo akakufa na yeye. Leo hiyo Orengo ni mbaya. Ndugu yangu, kama tunaweza kugawa Nyanza, wale watu wa ODM wabaki na wazee. Sisi tunabaki na Orengo. Upende usipende. Na watu wa Siaya. Nasema hivi nikimalizia mtu ongee. Mimi sitoki Siaya lakini Orengo bado ni Jaluo bado ni Mkenya. Watu wa Siaya kama watang'oa Orengo, wajipange kwenda Uganda, si mchezo.
Hatuwezi ng'oa.
Waende tu huko kabisa.
Hatuwezi.
Waende tu kabisa.
Hatuwezi songa.
Na ni hivyo tu, mimi nimemalizia.
Mr. President ameenda China, tunaomba akitoka China asituletee mashine ya kupiga chapati, akuje na mashine ya kutengeneza hata kama ni ile mbolea iko pale Dandora tupate stima. Okay, kwa nini alichagua Baba wa Roma aende kule Italy? Majamani, tuulize, tuseme kweli, kama ni wewe uko the President of the Republic of Kenya, hawezi chukua vice president ile utume nchi tubaki hapa mayatima. Unaangalianga ndani ya nyumba yako ni nani anafaa ama ni nani anaweza enda kuongea mbele ya watu, ni nani anahusiana na hiyo kanisa, mwenye anajua hizo madili za hiyo kanisa. Ndio maana wamechagua Wetangula. Mimi sioni ubaya. IEBC, mimi niko na Nyachae. Kwa nini niseme niko na Nyachae? Kuna vitu tatu. Nyachae is accountable, ni mtu ako transparent. Kwa sako zote zenye amesimamia hapa Kenya amekuwa akiziendesha vizuri, na before aingie IEBC rekodi yake nyuma inasema ni mtu straightforward. Inanichukua ndugu yangu, achana na mimi. Okay, mwisho nikisema tafadhalini wa Kenya, msikuwe watu wa kusahau. Kuna watu wanakuja hapa wanapigia someone ni Matiang'i sijui nani. My friends, wakati siasa itawaka hapa Kenya, mtaona huyu mtu anaitwa Matiang'i, kuna mtu mwingine atajitokeza tu hapa katikati. Mimi hilo swali nauliza tu kwa Kisii moja, tangu lini mto kubwa ikamwaga kwa mto ndogo? Hiyo swali mjiulize, ndio mkuje kutuambia mambo ya Matiang'i. Okay, mkituletea Maraga tunaweza kubali. Tuliona Maraga akikataa mambo mengine hapo nyuma, si ni kweli? Sasa alikataza Uhuru mapema asubuhi. Asanteni sana, lakini mkituletea Matiang'i, kuna mtu ametaja hapa kitu muhimu sana. River Yala, zile magunia zilikuwa zinapatikana River Yala, mnaona kama tumesahau, si ndio? Kura yangu iko kwa mfuko.